Kutoa taarifa kuhusu kazi yetu ya majaji, na kabla ya hapo labda niseme itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima napenda kuwasilisha salamu za shukurani na pongezi kwako kwa niaba ya jopo la majaji wa Tuzo za Umahiri wa Uandishi wa Habari Tanzania EJAT kwa kutenga wasaa wa kujumuika nasi jioni hii ya leo. Napenda pia kutambua uwepo wa Waziri wa Habari na Mawasiliano ambaye nafikiri kwa majukumu mengine hakuweza kuwa nasi, pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali ngazi ya kitaifa na katika halmashauri, pamoja na wawakilishi kutoka balozi mbalimbali na mashirika ya kimataifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote napenda kukuarifu kwamba sisi majaji 7 tuliteuliwa na wakuu wa taasisi za kihabari zinazounda kamati ya maandalizi ya EJAT. Wakuu hawa walizingatia kizazi kipya na cha zamani, walio katika ajira na waliostaafu, ikiwa pamoja na kuzingatia uadilifu, ujuzi na uzoefu katika uandishi wa habari, uwezo wa kuchambua na kutoa tathmini sahihi, uelewa na mabadiliko ya kidijitali na uzoefu wa kimataifa na kijamii. Kwa ruksa yako Mheshimiwa mgeni rasmi, na kwa fursa hii adhimu, napenda kuwatambulisha majaji kwako na kwa hadhira hii, nikianza na katibu wa jopo hili Dr. Egbert Mkoko kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Dr. ningeomba usimame. Bi Eshe Muhidin Hussein wa TBC ambaye nafikiri ana majukumu mbalimbali atajiunga nasi muda si mrefu. Bwana Mkumbwa Ali ambaye ni mstaafu mwenzangu tuliyefanya kazi wote Daily News. Bi Halima Selem kutoka Zanzibar. Bwana Absom Kibanda, mshauri ama consultant kutoka Media Brains, na Bi Jennifer Sumi kutoka Azam TV. Jopo hili la majaji liliapishwa na naibu msajili wa Mahakama Kuu Kanda ya Morogoro, Mheshimiwa Fadhili Mbelwa tarehe 7 Septemba na kuanza kazi ya kupitia kwa kina na kutathmini kazi za waandishi wa habari zilizowasilishwa kwa Baraza la Habari MCT. MCT ilipokea jumla ya kazi 1135 kutoka vyombo mbalimbali vya habari yakiwemo magazeti, radio, runinga na kidijitali, yani online. Kazi hii ilituchukua takriban siku 10 na tulifanikiwa kukabidhi matokeo siku ya Jumapili Septemba 15. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya majaji wenzangu, nachukua nafasi hii kutoa shukrani zetu kwa MCT pamoja na taasisi zote zilizounda kamati ya maandalizi ya EJAT kwa kututeua kufanya kazi hii yenye heshima kubwa. Kwa pamoja tunatoa pongezi zetu za dhati kwa taasisi hizi ambazo ni Wakfu wa Vyombo vya Habari TMF, Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake TAMWA, Jukwaa la Wahariri TEF, Haki Elimu, Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari UTPC, Umoja wa Wamiliki wa Vyombo vya Habari MOAT, Sikika, Misatan na Twaweza kwa nia yao thabiti ya kujitolea kuimarisha taaluma hii ya uandishi wa habari hapa nchini kwetu. Kujenga umahiri miongoni mwa waandishi wa habari ni safari inayoanza kwa mwandishi mwenyewe kwa kuwa na ari ya kujituma, kutumia fursa ya kujiendeleza kitaaluma, kuwa na uthubutu katika kazi yake na kuipenda taaluma hii. Mafanikio yake kitaaluma yanategemea pia na kwa kiasi kikubwa mhariri anayemwongoza na kumpa mbinu za kiufundi katika kuiboresha kazi yake. Hata sisi waandishi wa habari wa zamani tuliinukia katika taaluma hii kwa kuwa na wahariri waliojituma, kujitolea, kutujenga uwezo na wa kitaaluma kwa kutupa mbinu za kiuandishi ili kutoa makala na vipindi vyenye ubora. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesema hayo kama muhtasari wa yale tuliyoyaona katika kazi yetu kama majaji. Tunatambua jitihada za waandishi na vyombo vya habari kwa ujumla katika kutoa taarifa kwa umma na kuchangia kuijenga nchi yetu, nyakati nyingine katika mazingira magumu ya kiutendaji. Pamoja na hayo, bado yapo mapungufu ya kitaaluma yanayohitaji kuangaliwa kwa karibu zaidi. Bado taarifa zinakosa ubunifu, upembuzi wa kina na uchambuzi wa kutosha katika kukidhi azma ya utoaji taarifa hizo. Kwa mfano, kuchangia katika ufichuaji wa maovu, kuimarisha uwajibikaji na kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Kazi nyingi tulizopitia kutoka takriban vyombo vyote vya habari vilivyoshiriki EJAT zilijikita zaidi kwenye matukio au taarifa ama kauli zilizotolewa na mashirika mbalimbali kwa njia ya press statement ama press release, ikiwa ni pamoja na waandishi kuandika kwa kudhaminiwa kuhusu miradi, taasisi mbalimbali. Kwa mantiki hiyo, makala na vipindi vya redio na runinga vingi vilivyotumwa MCT vilijikita zaidi katika kuelezea miradi bila ya kudadisi zaidi au kutafiti ili kutoa maelezo ya kina yanayokidhi vigezo vya umahiri. Mheshimiwa mgeni rasmi, miongoni mwa yale yaliyojitokeza na ambayo ni vyema waandishi na vyombo vya habari kwa ujumla wakazingatia ni kurekebisha ni pamoja na kuhakikisha wanatumia vyanzo vya habari ambavyo ni mahususi na vya kitaalamu katika kuimarisha uelewa na uhalali wa taarifa ili kukidhi viwango vya uandishi mahiri, ikiwa ni pamoja na kusikiliza sauti za wananchi. Na kwa wale waliojikita katika uandishi wa kidijitali, ni vyema kuandika kwa kifupi, kuzingatia lugha fasaha na mbinu zinazokubalika kama vile matumizi ya hyperlink badala ya kuandika makala ndefu kupindukia. Kwa kufuatia tathmini yetu, majaji tumefurahishwa kwa kuongezeka kwa idadi ya waandishi kuingia katika tuzo za EJAT, na tuna imani kwamba mwakani, panapo majaliwa, tutashuhudia kuimarika kwa ubora wa makala za magazetini na kidijitali pamoja na vipindi vya runinga na redio, iwapo vyombo vya habari na hasa wahariri watatilia mkazo machache yafuatayo: Mafunzo ya mara kwa mara hata kwa muda mfupi kwa waandishi wao wa habari kujenga umahiri, uwezo wa kuchambua na hasa katika matumizi ya data ama takwimu, lugha fasaha na uwasilishaji kwa kuzingatia muktadha wa chombo cha habari husika. Pili, wahariri kufanya ufuatiliaji wa karibu zaidi wa kazi za waandishi wao, kuzikosoa, kuelekeza na kuonyesha mifano itakayorahisisha waandishi kupata mbinu mpya za kuinua viwango vya kazi yao. Tatu, waandishi kujenga ubunifu katika kuandika na kuwasilisha kazi zao kwa kuzingatia maadili ya kitaaluma, uadilifu kwa kujali makundi yote, uchambuzi unaoashiria uelewa wa mada husika, ikiwa ni pamoja na kujenga uwajibikaji katika jamii na kuongeza imani juu ya mchango wa waandishi wa habari katika kuleta maendeleo ya taifa letu. Ikiwa wanahabari, wahariri na vyombo vya habari vitatekeleza ushauri huo ambao ni kwa ufupi tu, kwa ukamilifu, ni imani yetu majaji wa mwaka huu kwamba vyombo vya habari vitatenda kazi yao kwa umahiri mkubwa na kuifanya jamii kuendelea kuwa na imani kubwa ya wanahabari na kazi za habari kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hayo machache, napenda tena kukushukuru kwa kuwa nasi leo jioni na kukutakia afya njema na kazi njema. Asante sana.